Odessa Electrical Installation. Together we can.
Kuna maswali mengi juu ya ufanyaji kazi wa earthing majumbani mwetu. Wapo wanaouliza vipi earthing inafanya kazi, wengine huuliza earthing inasaidia nini. Pia wapo ambao wanataka kujua kama earthing inasaidia kuongezeka kwa bili ya umeme. Endelea kuwa nami hadi mwisho wa makala hii, nitakujuza mambo mengi kuhusu earthing. Kumbuka mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Kama bado haujasubscribe, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuweka hiyo notification alarm. Lakini pia usisahau kuna tutorial video ambayo tutorial video hizo zimechanganuliwa juu ya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme pamoja na group la WhatsApp naunganisha kwa gharama nafuu na tutorial kwa gharama nafuu mno sana. Okay, earthing ni system ambayo umeme unapaswa kurudi ardhini baada ya kubaki katika matumizi. Earthing au ground ni dampo la kila namna ya takataka yakiwemo umeme wenyewe. Kazi kubwa ya earthing ni protection, yaani ulinzi wako wewe mtumiaji wa umeme. Kwa nini basi tunakulinda na umeme huku tukikuwekea earthing? Nitakujuza. Umeme una madhara makubwa sana ikiwa utapitia mwilini mwako. Umeme utapita mwilini mwako ukiwa tu utagusa sehemu yenye leakage, yani upitaji wa umeme katika njia isiyo sahihi. Mara zote earthing ipo katika vifaa vyenye mabati, yani metal case. Kifaa kama fridge, pass, cooker, vyote vina mabati ambayo ni conductor. Hapo hapo vifaa hivyo tumevisupply umeme, na ikitokea ule waya wenye umeme umegusa lile bati la friji au pasi, basi ujue nalo litakuwa na umeme na mtumiaji akigusa tu anapigwa shoti. Sasa basi, ili kukulinda na short circuit, tunafunga earth kwenye hiyo metal case kukupa ulinzi wewe mtumiaji wa umeme. Ukikosea njia ukagusa hiyo metal case, basi kama umeungwa na earthing hautapigwa shoti. Badala yake umeme huo utatambulika kama adui. Hapo kuna mawili: utapelekwa ardhini au breka zako zitadizima baada ya kupokea jambo hilo. Umeona uzuri wake sasa, uzuri wa earthing. Sijaishia hapa. Earthing tunaiwekea mkaa na chumvi au kumwaga maji kwa malengo yafuatayo. Kwanza, earthing ili iwe imara ni inahitaji unyevunyevu ili kuipata earthing point vizuri. Unyevunyevu ndio ground yenyewe. Chumvi na makaa husaidia kuvuta maji karibu na earthing rod na kutengeneza unyevunyevu ambao ndio unaohitajika katika chuma cha earthing. Chuma cha earthing ni material aina ya kopa, yani shaba. Tunatumia kopa kwa vile haishiki kutu, yani rust, na ina high conductor ina high conductivities. Na kimsingi earthing ni muhimu sana sana kwa usalama wako binafsi, na una uwezo na earthing na umeme ukafanya kazi. Ila pakitokea tatizo siku moja tu, inaweza kukuletea madhara haswa kama una vifaa vyenye metal case kama fridge, cooker, pasi na kadhalika. Kwa kawaida kama ilivyo kwa binadamu tu, umeme unataka kupita katika njia fupi na rahisi kupitika. Umeme hupita katika njia rahisi kwenye kurudi ardhini. Njia pekee inayotumiwa na umeme kurudi ardhini bila madhara yoyote ni kupita katika waya ambao kwa lugha ya Kiingereza tunauita earthing wire, la kisha earth rod. Mchakato mzima wa kukamilisha ufanyaji kazi wa huo mfumo wa earthing unaitwa grounding. Je, ulikuwa unafahamu hilo? Mimi naendelea kukujuza zaidi. Ikiwa kutatokea tatizo katika waya unaobeba umeme baada ya matumizi, yani natural wire, yani waya wa neutral, au tatizo lolote la kiufundi ambalo litasababisha ongezeko la ghafla na umeme, kwa mfano radi, basi earthing wire itabeba umeme huo kwa ziada kwenda ardhini. Kwa muunganiko huo wa earthing wire na earth rod, ardhi inapitika kirahisi sana na umeme. Maana yake ni kwamba mfumo huu wa earthing una wajibu wa kumlinda mtumiaji wa umeme inapotokea tatizo la umeme. Ikiwa radi ingepiga katika nyumba yako, ingeweza kusababisha hatari katika mfumo wako wa umeme na madhara mengine kama kuunguza vifaa vya umeme. Lakini kama mfumo huo unaunganishwa ipasavyo na mfumo wa earthing, yaani grounding, kiasi chote chenye umeme wenye madhara kwa mtumiaji au vifaa vya umeme, badala ya kuunguza kila kitu kilichounganishwa katika umeme kwa wakati huo au kumdhuru binadamu. Sote tunafahamu ya kwamba ardhi ni kipitishi kizuri sana cha umeme kwa asili yake, na kama nilivyosema kwa awali, umeme unapenda kupita katika njia rahisi na fupi. Kwa hivyo basi, kufanya earthing mfumo wako wa umeme ni kufanya umeme uwe usiwe na madhara kwako, kupata mahali pa kupita kwa urahisi badala ya kwenda ardhini kwa kupita mwilini mwako. Hivyo kwa kifupi kabisa, earthing au grounding ni kiunganisha vifaa vyako vinavyotumia umeme katika ardhi ya dunia kwa kutumia waya, yani earth wire, na kipande kirefu cha shaba, yani earth rod, ambacho huzikwa katika ardhi na hutiwa chumvi na makaa ili kuleta unyevunyevu katika ardhi hiyo. Najua Unaweza kujiuliza, je, hivi ni kweli earthing ikiwa mbovu au ya miaka mingi bila kubadilisha inaweza kukupelekea umeme kupotea mwingi au umeme kuisha kwa haraka? Nitakujibu. Earthing inasababisha umeme kwenda zaidi endapo katika wiring itakutana au kugusana na live wire, yaani waya wa moto. Kitendo hicho cha live na earth kugusana husababisha matumizi ya umeme ambayo hayana msingi, na matumizi hayo huongezeka zaidi kama earthing connection ya nyumba husika inayofanya kazi vizuri. Ila kama earth wire ama earth rod imechoka, haitakuwa na madhara sana katika kuongeza matumizi ya umeme. Tatizo hilo la ongezeko la unit za umeme linaweza kusababishwa na kuchoka kwa wiring kwenye nyumba yako. Hapa namaanisha waya zilizotumika zitakuwa zimechoka sana. Umeme unaweza kuwa unavuja kidogo kidogo kati ya waya wa moto na waya wa natural pamoja na waya wa earthing. Tatizo hili ufumbuzi wake ni kufanya wiring upya na kutumia waya zenye viwango bora zaidi, lakini testing ndogo inaweza kukufanya kugundua kama una tatizo hili ni kuzima kila kitu kinachotumia umeme hapo nyumbani kwako. Kama ni television, chomoa kabisa plug kwenye socket au zima kabisa kwenye socket. Baada ya muda wa masaa 3 mpaka 6, angalia kama uniti zako zimepungua kwenye mita. Earthing system ikiwa inafanya kazi sawia, itakulinda wewe na vifaa vyako dhidi ya umeme na haitokuwa sababu ya kuzuia matumizi makubwa ya umeme. Kinyume chake, earthing ikiwa haifanyi kazi au ukiwa huna kabisa earthing, basi utakosa kinga kubwa ya kulinda hivyo vifaa vyako dhidi ya umeme. Pia hii haihusiani na ongezeko la uniti za umeme. Matarajio yangu ni kuwa umenielewa, ila kama bado, niwekee maoni yako kwenye sehemu ya comment au niandikie ujumbe wako moja kwa moja kupitia namba ya simu mnazoziona hapo. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Pia nikukumbushe kulike, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu punde tu baada ya kuziweka YouTube. Odessa Electrical Installation, tunasema all right, that is true, together we can. Na hiyo ndio slogan yetu.
Odessa Electrical Installation. Together we can.